Mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko bado na bifu la Lukamba pamoja na Mange Kimambi, na sasa hivi tunaendelea hapa hivi ambapo tuliweza kukomea. Tuweza kuwasomea email ambayo Lukamba ameweza kuiposti, ilikuwa inamhusu Mange Kimambi ambayo aliituma kwenda kwa Mwamvita Makamba mwaka 2013 Februari 2 saa 3 na dakika 58 PM.
Okay.
Unaona hiyo email Lukamba ameweza kuiposti, na katika hiyo email huyu Mange Kimambi anasema kiukweli huyu Mwamvita amefanya issue mpaka ameweza Mange Kimambi kumpata mwanaume ambaye ni sahihi sana kwake, lakini kipindi hicho alikuwa kwenye ndoa.
Sawa.
Sasa huyu mwanaume ambaye Mange Kimambi anasema ni sahihi ni alikuwa tu ni mchepuko, na anasema kwamba walifanya vitu vingi, akasema hapa mambo mengi kitandani, sijui ni nini huko vizuri, mara sijui ni nini, mambo ni mengi kwa kweli.
Sawa. Mahaba mazito. Okay.
Sasa huyu mwanaume huku pia anasema walikuja kuingia naye katika ugomvi na wakawa wameachana.
Umeachana.
Sasa baada ya kuachana, inasemekana kwamba Mange Kimambi kwa vile tayari alikuwa kwenye ndoa, baada ya kuachana na huyu mchepuko kugombana na nini, akaenda kuhamishia hasira zake kwa mume wake wa ndoa.
Okay. Sawa.
Sasa baada ya kuhamishia hasira zake kwa mume wake wa ndoa, yule mume wake ambaye anaitwa Lance T. Lorey. Huyu mume wake alikuwa ni mzungu.
Okay.
Baada ya kuja kumwamshia timbuli timbuli Mange Kimambi, yani kumwamshia yule mwanamume timbuli timbuli, yule mwanamume akaenda kumfungulia faili la kudai talaka.
Sawa.
Unaona kwamba ampatie Mange Kimambi talaka na nini ili waweze kuachana.
Wachana.
Na hilo faili liliweza kufunguliwa kwenye, walikuwa Los Angeles kwenye mahakama za huko. Ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2019.
Okay.
Hilo faili lilifunguliwa saa 3 na dakika 36 na sekunda 40.
Sawa.
Ya wazungu wako smart sana.
Wanaandika tumefungua faili hili sekunde ngapi? 40.
So Mange Kimambi bwana, baada sasa huyu mwanaume kuwa ameenda kufungua hilo faili la talaka la kumpa talaka Mange Kimambi, huyu shabiki aliyempatia sasa hilo faili, kwa sababu mpaka hilo faili limepostiwa, yani vitu vinaenda kwa ushahidi. Hilo faili ambalo huyu mwanaume bwana alienda kulifungua limepostiwa pia. Huyu shabiki baada ya kuposti hilo faili akaja tu akamwambia Lukamba kwamba alivyoachwa na wale michepuko zake alienda kumfanyia mume fujo.
Okay.
Mume akamchukulia restraining order. Aliwatukana Mwamvita pamoja na Januari, akawazalilisha, akawaacha uchi, nao anajifanya shoga wao. Sio mtu huyu wakuwa na rafiki hata siku moja. Kwamba Mange Kimambi alienda kuwatukana wale kwamba wenda ndo wamevujisha siri kwa nani?
Kwa mume wake.
Kwa huyu mume wake, kwa sababu inavyosemekana ni kwamba mpaka huyu mwanaume akuja kugundua kwamba huyu kwa nini ananifanyia fujo, kumbe tayari alikuwa na wanaume wengine wameshakorofishana nini.
Sawa. Yeah.
Unaona, sasa baada ya kufanya hivyo sasa kaka wa taifa huyu akaja akasema, dada, ukiachwa achika, kumbe ulianza kufanya fujo bwana, ila na wewe ni king'ang'anizi, sema na kuelewa kwa ulivyo. Ilikuwa lazima ung'ang'anie, maana si unaona mpaka sasa hivi umechunda dadangu, yani toka utupwe hajatokea mtu mwingine tena wa kukuokota.
Sawa.
Jamani, alivyoachwa kumbe alienda kuwa anamfanyia fujo mzungu. Yule mzungu hataki mchezo bwana, alimchoka sana huyo bibi kizee, alikuwa anamuona kama uchafu, alimchukulia sheria ile ya kukaa mbali naye. Ndipo alipoacha kuruka mabreka kwa mzungu. Anasema kwamba dada umedata. Anasema hebu tuongee, utakaa hivyo mpaka lini? Maana wanaopata tabu ni Watanzania wasiokuwa na hatia. Tunajua Zari the Boss Lady alikushauri utafute obi upunguze machungu, ila hakumaanisha iwe kwa kuwachamba watu ovyo ovyo. Mimi nasema wewe unahitaji mwanasaikolojia wa kufanyie counseling. Anasema ila isiwe kavukavu iambatane na dudu. Counseling dudu, counseling dudu, kutwa mara tatu, halafu na unywe na maji mengi, huenda akili itarudi. Anasema kwamba na romba yako huenda itapungua, maana umechanganyikiwa sana ise dada, una ukame wewe. Hayo yalikuwa Ni madongo ya Lukamba, kaka wa taifa.
Maneno Lukamba, kaka wa taifa. Kwa Mange ali kwamba atakiwa apewe counseling, lakini vile vile akutane na mwanaume. Unapewa counseling, baada hapo unafanya tendo la ndoa tena kutwa mara tatu. Kwa maana yake akili inakuja kukaa sawa. Lukamba amemwamulia sana kwa kweli. Siri zinavujishwa. Vitu vingine ambavyo watu kwa hawavijui. Yaani Lukamba nani Mange inaweza kufika mpaka hata kama inaonekana kweli kumbe kuna watu wengi ambao wanawakwaza. Lukamba ametoa pia taarifa za kwangu. Kuna kama zingine ambazo kweli ni za ukweli labda. Sio kwamba kunaonekana
Mange Kimambi mwenyewe anajua kwamba yani lazima kwenye hii kazi nitakuwa na maadui.
kwamba lazima wengi tena sana. Anaambia yeye anakuambia kwamba watu mnanionea wivu kwa sababu mimi napata pesa. Umbea wangu ni wa pesa, nyie ni wa bure. Na kwa hiyo mnajikuta mnamuonea wivu. Mtoto wa watu anapiga kazi, anaingiza pesa, lakini umbea wako unaandika magazeti watu wanaenjoy bure. Mambo ni moto sana.
Diamond Kila akaja akasema kweli kaka wa taifa unatetea taifa lako, huu ni muda wa kulala, ila wewe unapambana na nchi yako. Ujengewe sanamu pale makumbusho. Mwingine sasa kwamba huyu Mange Kimambi alikuwa analilia wanaume hovyo. Kuna siku alikaa out ofisini kwa Chazi, mtawali anataka Chazi akamle. Mbona Baba Boke naye tena ombaomba hela ovyo, yani Mario asemi akiachana naye kwa sababu kwamba akisimama mshale akiinama mkuki. Kwa Baba Kimambi akinama.
Akisimama ni mshale, akijikunja akinama hivi anakuwa mkuki. Haya bana, nchi ina mambo.
Yapa mwingine akaja akasema Lukamba anaupiga mwingi sana, fact on fact sana sana ise. Kwa sababu kwamba atakoma kaingia cha kike. Kwa sababu kwamba hivi Zari naye anafuatilia huu ubuyu akikaa usiku.
Akikaa akitulia nini akipita pita. Sasa napenda peji za kibongo.
Wewe ngoja siku Zari akikurufishana Mange Kimambi, hapo ndo tutajua kwamba alikuwa anafuatilia au alikuwa afuatilie.
Alikuwa anafuatilia. Anaweza kama ule mshinda tu Lukamba, utaniweza mimi? Lakini Zari ndio shamshindwa Mange, ila Lukamba wamewezana tunaweza kusema, kwa sababu hapo mpaka sasa tuone aliyeshinda hii vita.
Huyu hapa mwingine akaja akasema najuta kwa nini nimeamka na kuchungulia Insta, siwezi kulala tena ise. Hakuna dalili kabisa, hakuna dalali mbea kama mimi. Okay. Kwa sababu kwamba Lukamba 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 nimekuita mara tatu, nimechoka kununua bando mimi na kukesha online. Naomba utoe hizo codes. Naomba utoe hizo codes huko zote nisome nilale. Mimi sijapumzika leo siku ya pili aisee.
Jamani, watu wanateseka sana.
Watu wanateseka na umbea.